Ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 11 ya mwaka A wa Kanisa. Katika masomo yetu, hasa somo la Injili, tutasikia Yesu akiangalia kundi la watu na kuona ni kama kundi lisilokuwa na mchungaji, ni kondoo wasiokuwa na mchungaji, na anaonea huruma. Anaonea huruma na anasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Hivyo anasema kunahitajika watu wengi waingie katika wito ili waweze kusaidia wale ambao kondoo wasiokuwa na mchungaji. Na katika kupeleka msaada huko, Yesu haonei tu huruma watu. Yesu anawasaidia kwa kuwapelekea mitume ambao wanakwenda kufanya kazi ya kuwakomboa, ya kuwaponya watu, ya kuwafundisha yale mafundisho mbalimbali ambayo Yesu mwenyewe alitaka kuwafundisha. Na pia kama anavyosema hakuna mchungaji, sisi kama kanisa, sisi kama wanafamilia tunaalikwa kuwa chanzo cha kuzalisha wachungaji, kuwa chanzo cha kufanya kazi ya uchungaji katika jumuiya zetu, katika familia zetu na katika makazini tunapofanya. Je, tunawajua wale ambao wako chini yetu? Je, tunatambua masikitiko yao? Tunatambua changamoto zao? Ni mwaliko wa Bwana wetu Yesu Kristo kwetu sisi kuweza kutambua wito wetu pale tunapokuwa na kufanya kikamilifu, kuwajua wale ambao tunaongoza. Pamoja na nia nyingine, tunaombea marehemu Leonardi Mapunda, Edwin Mapunda, Jovita Konyani, Margaret Daudi, pumziko la milele mbinguni, imeombwa na Francis Mapunda. Kuwaombea mapadre wa parokia yetu, Mungu ajalie afya njema ya mafanikio katika utume wao, imeombwa na WAWATA na wanajumuiya Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Kuomba msaada na usimamizi wa Mungu katika ujenzi tunaotarajiwa kuanza, imeombwa na familia moja. Wanaombea mtoto wao Bernadetta Evans Limo, pumziko la amani mbinguni, imeombwa na familia ya Evans Limo. Kuwaombea marehemu John Tenga, Regina Tenga, Forward Tenga, Ewald Tenga, Praxeda Tenga na marehemu wote wa ukoo wa Tenga, imeombwa na Dina Tenga. Wanamshukuru Mungu kwa kumpata binti yao, kumpatia binti yake mwenza kwa maongozi ya Mama Bikira Maria. Wanaomba ulinzi juu ya safari yao ya ndoa takatifu, imeombwa na Dina Tenga. Wanamshukuru Mungu kwa neema na baraka anazowajalia katika utume wao. Anamwomba Mungu amjalie amani na furaha katika utume wake, imeombwa na Mkristo mmoja. Basi ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tuweze kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mwokozi, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu uliye nguvu za wanaokutumainia, uwe radhi kupokea maombi yetu, na kwa vile pasipo wewe sisi katika udhaifu wetu wa kufa hatuwezi kufanya neno lolote, utusaidie daima kwa neema yako, nasi katika kutimiza amri zako tukupendeze kwa kutaka na kwa kutenda, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Ezekiel. Somo la kitabu cha Kutoka. Waisraeli walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa, wakipiga kambi huko wakiukabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamwita kutoka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya. Mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati. Tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba na kondoo wa malisho yake.
Somo la pili. Somo kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Wapendwa, hatupo tulipokuwa hatuna nguvu wakati ulipotimia Kristo. Wapendwa, hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya mwovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipopatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwake yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo. Ni sura ya 9 aya 36 na sura ya 10 aya 8. Yesu alipoona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Akawaita wanafunzi wake 12, akiwapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kuwapoza wagonjwa, magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Thadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Poozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Neno la Bwana. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kama Mungu amekuwa mwema kwako, mshangilie Mungu. Yesu anatuambia, mimi nimewaita rafiki zangu, siwaiti tena watumwa, bali rafiki. Mtu kama ni rafiki yako, yuko tayari kukushirikisha kila kitu kimhusuyo yeye, kila kitu kinachohusu mafanikio yake na kule aendako. Ni Yesu huyo ambaye anatushirikisha kila siku. Kristo. Katika masomo yetu leo tunasikia mwito wa Mungu kwa watu wake. Kwanza Mungu anawaita wana wa Israeli, anawaita na kuwabeba katika mbawa zake, mbawa za tai, kutoka katika utumwa kule Misri. Na anapowabeba na kuwachagua, kwa sababu Mungu ndiye anatuchagua kwanza, sio sisi tunamchagua Mungu, ni yeye kwanza anatuchagua na kutupa utume mbalimbali. Tukifuatilia katika Biblia, alianza kwa kumchagua Abrahamu. Abrahamu alikuwa katika nyumba yake na baba yake ambapo walikuwa wapagani. Mungu anamteua Abrahamu na anamfanya kuwa taifa kubwa. Tukifuata mbele zaidi tunaona Musa anachaguliwa pale alipokuwa anachunga kondoo, lakini Musa anasema sijui kusema vizuri. Tukiendelea mbele zaidi tunasikia Samueli anachaguliwa pia, anaitwa mara tatu, mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu ndo anakuja kugundua kumbe ni Mwenyezi Mungu anamuita. Na ukifuata mbele zaidi manabii mbalimbali wanaitwa, na Mtakatifu Paulo pia anaitwa na Yesu afanye kazi ambayo Mwenyezi Mungu alitaka ifanye. Na mitume mbalimbali tunasikia wakiwa wanaitwa watoe pepo, wafundishe watu, walete tena habari njema kwa watu ambao wamekata tamaa. Kwa hiyo wito unatoka kwa Mungu, lakini Mungu anataka kutupa masharti pia, kwamba ukiingia katika wito wake kuna masharti ya kufuata, kuna maagizo unatakiwa kuyafuata. Ndio maana sasa anawaambia mkifuata maagizo yangu, mkinitii, mtafanikiwa, lakini kinyume chake kitakuwa ni kingine, hatutafanikiwa. Nasi katika maisha yetu tukijiangalia, kuna mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea. Ametuepusha na ajali, ametuepusha na maradhi, ametuvusha kwenye vikwazo mbalimbali ambavyo wakati mwingine ni binadamu wanatutengenezea. Ametuvusha wakati tukiwa hatuna kazi, ametuvusha kimasomo. Kwa tuna kila namna Pia tunajifunza kwamba Mwenyezi Mungu anatuita jinsi tulivyo, lakini hatuachi tuendelee jinsi tulivyo. Hiyo ni tofauti. Inawezekana Mwenyezi Mungu alikuita wakati ukiwa mvuvi kama alivyowaita mitume, lakini baada ya hapo anawaambia mtakuwa wavuvi wa watu. Maana yake hawatakuwa tena wavuvi wa samaki, watasaidia watu kwenda sehemu fulani. Anamwita pia Yeremia. Yeremia anasema mimi ni mdogo, sitaweza hii kazi, lakini Mwenyezi Mungu anamwezesha kuweza kufanya ile kazi. Anamwita Paulo. Paulo alikuwa ni muuaji wa watu, lakini anamuokoa na kumuondoa katika ule uuaji. Watu walikuwa wanamuogopa, sasa wanashirikiana naye katika kazi ya ukombozi. Tumsifu Yesu Kristo. Na sisi kama sisi, inawezekana anatuita kutokana na udogo wetu, kutokana na umaskini wetu, kutokana na hali yoyote ya kimaisha tuliyoko nayo. Tusijidharau. Mwenyezi Mungu anatuona jinsi tulivyo na atatuwezesha kutupa vile vyote ambavyo tunavihitaji katika wito wetu. Ni sisi sasa kushirikiana na Mwenyezi Mungu. Akituita anataka sasa tuokoke kweli kweli na kufanya kazi yake kikamilifu. Na pia katika somo la Injili tunasikia Yesu akifundisha kuwa na huruma, kwa sababu aliona kondoo, lile kundi la watu ni kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Kondoo wasiokuwa na mchungaji wanakuwaje? Hawana mwelekeo, hawana mtu wa kuwalinda dhidi ya maovu, hawana mtu wa kuwalinda dhidi ya maadui, hawana watu wa kuwapeleka malishoni. Ndio watu wake walivyokuwa. Na kama kondoo sasa hawana watu wa kuwaelekeza, maana yake itakuwa rahisi kupotea. Ndio maana Bwana Yesu Kristo anaonea huruma. Lakini kuwaonea huruma watu ni kitu kimoja, kuwasaidia ni kitu kingine. Kuwaonea huruma haisaidii. Tunataka tuende mbele zaidi na kuwasaidia kwa chakula, malazi na mahitaji mbalimbali ambayo wanahitaji. Huo ndio uponyaji ambao tunaalikwa kufanya. Ndio maana sasa Bwana Yesu Kristo baada ya kuwaonea huruma anawatuma wale mitume wake 12. Mitume wake 12 sio watu walikuwa wakamilifu. Ukifuatilia utasikia Yuda Iskariote alikuwa mwizi, na yeye ndo alimsaliti pia. Ukifuatilia Petro pia alikana Bwana wetu Yesu Kristo mara tatu, lakini baadaye anajisafisha tena na anamtumia tena. Kwa sasa na sisi hatuko mbali na utume ambao Bwana Yesu Kristo anawaitia mitume wake. Sisi ni wafuasi wake, tunaitwa pia kufanya utume huo. Kristo. Watu wanafanyaje utume huo? Mtu anaweza kusema, lakini mimi sina uwezo wa kuponya, mimi sio daktari, sina uwezo wa kuomba na kushusha Roho Mtakatifu, sina uwezo kifedha, nitamsaidiaje mtu? Ndio maana sasa Yesu anatuambia tumepewa bure, toeni bure. Tuna vipaji tofauti tofauti. Wengine wana kipaji cha kufundisha, wengine wana kipaji cha kushika maandiko. Je, tunashirikishana na watu wengine? Wengine wana vipaji vya kuliwaza watu wanaoteseka, wana vipaji vya kuongea na wagonjwa ambao wamekata tamaa na kuwarudishia nguvu. Je, hivyo ambavyo tumepewa bure tunavitumia? Wengine wana vipaji vya kuimba, lakini ukimwambia aje kuimba, atakwambia mimi sina sauti ya kuimba. Ila ukimwambia imbe nyimbo ya Zuchu, si Diamond, si nani, anakuimbia na mapambio yote mpaka anakaa chini. Tumsifu Yesu Kristo. Je, tunatumia vile ambavyo tumepewa bure? Wengine wana vipaji vya uongozi kanisani. Je, tunatumia kwa ajili ya wengine ili kuweza kufikishana mbinguni? Pia unaweza kusema mimi siwezi matatizo yote hayo. Kuna watu wana matatizo mbalimbali. Wengine wana uraibu wa madawa ya kulevya, kuna uraibu wa pombe, kuna watu wana uraibu pia wa fashion. Yaani kila nguo mpya ikitoka design mpya anataka kwenda nayo. Sasa ukiangalia na mshahara wako au mshahara wangu labda ni 100,000, unataka kila mwezi fashion mpya inapotoka ununue nguo ya 100,000. Tumsifu Yesu Kristo. Tunafika? Au kuna wengine wana uraibu wa nywele mpya, kila wiki anataka kubadilisha design mpya ya nywele, lakini ukiangalia kipato chako bado hakikidhi. Hapo huo ni uraibu. Na pia kuna wengine wana uraibu wa kuangalia mpira. Kama sasa hivi kipindi cha kombe la dunia kuna mpira, kuna mechi nyingine mpaka sijui saa 11 asubuhi, nyingine sijui saa 10, nyingine sijui saa ngapi. Nilikuwa napita pita barabarani nikaona sehemu wameandika wanakaribisha kuangalia mpira kwenye vibanda, lakini mtu akaandika pale chini, hakikisha unamwaga mpira wako vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ndio mambo kama hayo. Je, katika uraibu wote huo, mpira na nini, tunatenga muda wetu kwa ajili ya watoto, tunatenga muda wetu kwa ajili Kama baba wa familia, wewe ni mchungaji kama mama wa familia, wewe ni mchungaji kama kiongozi kwenye mashirika tofauti tofauti, wewe ni mchungaji kule kazini unapofanya kazi. Je, unajua masikitiko ya watu wako? Je, unafuatilia kwamba mwenzako akiwa anaomboleza unamsaidia kuweza kufika kipindi cha maombolezo? Mtu anakuja kuomba ruksa ofisini kwa ajili ya tatizo fulani ambalo ni kubwa, lakini wewe unamfukuza, unamwambia hapana, siwezi kukusikiliza. Je, mishahara ambayo tunawapa watu inakidhi mahitaji yao? Inakidhi zile kazi ambazo wanazifanya? Bila hivyo basi tutakuwa tunaishi Ukristo lakini hatuishi vizuri. Kwa sisi kama wachungaji kwenye familia zetu tunaalikwa kuwa na huruma kwa watoto wetu, kuwa na huruma kwa wafanyakazi kule makazini, kuwa na huruma kwa watu wanaoteseka, ili tuwe tofauti na wale wengine ambao si Wakristo. Na pia katika jamii zetu watu wanaanzisha migogoro mbalimbali bila kujali kwamba wanaodhurika ni maskini na wasiokuwa na huruma. Pia ni mwaliko kwetu sisi kuwa na huruma, tuwe na huruma kama Baba yetu wa mbinguni alivyo na huruma. Na pia kama tulivyoambiwa, kanisa halina wachungaji wa kutosha. Wewe kama mama familia, wewe kama baba familia, unafanyaje ili kukuza mito? Haijalishi ni jinsi gani ulivyo, wewe una nafasi moja au nyingine kukuza mito kwa kusali pamoja kama familia, kwa kusali pamoja kama jumuiya, kwa kuhakikisha watoto wako wanakuja kanisani, huku ni kukuza mito mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tusimame na tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu Baba.
Na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele zote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuo wa wafu na uzima wa milele ujao.
Yesu alisema mavuno ni mengi, lakini wafanyakazi ni wachache. Kwa hiyo tumuombe Bwana wa mavuno apeleke wafanyakazi katika mavuno yake.
Tunaitikia kwa kuomba utusikie. Uamshe ndani ya waumini wako, vijana na wazee, moyo wa kufuata mwito wako na
Bwana, tunakuomba kwa mioyo yako. Bwana, tunakuomba katika vifanye hivi unawajalia wanadamu wote chakula cha kuilisha miili na sakramenti ya kuwafanya upya. Tunakuomba wajalie ili wasidirikiwe kamwe msaada huu wa mwili na roho zao, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima viumbe vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi kutolewa kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe siku ile alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na akikushukuru, alikibariki na kuwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa na Roho Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Augustino msimamizi wa parokia yetu, na Mtakatifu Barnabas na watakatifu wote na wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho kwetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na msaidizi wake Henry Mchamungu, pamoja na askofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika kote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umeujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na Imani ya kanisa lako, pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Bwana, sistahili kuja kwako, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Makofi mengine. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake na kwa ajili yenu, kwa ajili ya muujiza huo mkubwa. Wana Salasala wanafurahi, na tunamshukuru Mungu pia shirika limemwambia kijana akaekae hapa pamoja na sisi. Sisi kaka zako tunakupokea kwa furaha, tutakuwa na wewe. Basi nitawaomba jambo moja ili waone vizuri, nakuwa na kuangalia ukija. Tunabidi tumpongeze. Mkono mtupu. Hatukuweza wengi wetu kufika Arusha, hata mimi sikuweza kwa sababu siku hiyo nilikuwa na mtihani, tena sijui nimefeli au nimefaulu, bado majibu hayajatoka. Lakini siku hiyo nilikuwa nimekaa kwenye mtihani. Lakini leo tumepata nafasi ya kuweza kumpongeza padri wetu. Kwa hivyo niwaalike kila mmoja mwenye mfuko